Mjini wote nasikia chupi chini, yaani wote chupi chini, chupi chini zimeloana.
My king.
Sasa kama hivi ni kusanda na kukosa hela. Je, hela ikiwa inakuwaje?
Sasa juu oya luma zenu mmesema tajiri kafulia na nini? Huyu naye kaniua sana kwenye redio yao kaniua. Kasema tajiri kasota na kusota kanikanyaga. Nikasema haina noma. Unajua mimi napenda watu ambao wananikanyagia niwaite tukule pamoja.
Eh.
Ehe, kama hivi hawajui tu labda nimewekea sumu humu, wao hawajui. Lakini ndo tu usiogope kula, kula.
Tumbili
Sasa unaogopa nini?
Nani
ashaogopa.
Tumbili, unaogopa nini?
anaogopa? Nani anaogopa?
Naona tumbili kama ulianza kwa
Tumbili ashaogopa.
Yeye ndiye anafaa ogope. Mimi niko nyumbani, mimi niko Kenya mimi.
Bili, mbona uchukue msosi?
Tumbili ashaogopa.
Ndio nasema unaweza kuwa umeongea na chef huko.
Chukua msosi.
Eh bana.
Atiliwe yeye sumu.
Ametoa ile ya sumu akamwekea kwa
By the way, mpaka sasa hivi wewe tumbili umezaliwa wapi?
mimi. Nakuru City. Nakuru City.
Hapa Mbaruku.
Diani, Kwale.
Kwale.
Eh.
Bilimia?
Mimi Mombasani.
Ah, kumbe hao wote sio watoto wa mjini.
Sisi wote ni rich kids.
Eh?
Rich kids.
Rich kids.
Ah, mimi sio rich kids.
Eh?
Mimi ni wale tunasema nini? Nini self? Self made.
Self made.
Mimi ni self made billionaire.
Street smart.
Sio rich kid, mimi ni poor kid.
Yaani sasa sisi wazazi wetu ndo self made. Unaelewa? Yaani sikupenda kwetu tulilelewa na silver spoon.
Wakatengezea sisi.
Eh.
Wakatengezea sisi.
Unajua sasa watoto wa design nyie ndo mnakuaga wambea. Ndio kama wale wa kule wa Dar. Unajua da watoto wengi waliozaliwa kwenye maisha fulani ya kitajiri wamewambea.
Naam.
Alafu waliozaliwa zaliwa mitaani mitaani wengi wanaishia kuwa walaunga, wanakuwa wanatumia drugs, wengine wanauza drugs Kinondoni Kinondoni, Mwananyamala huku, wengine mateja wanauza afu mateja, wengine wezi au watoto ma rich kids.
Ehe. Akina Tumbili hawa.
Wanakuwa na wewe uko mwezi, na uko mwizi.
Hapo kwa wezi naye ni ukweli. Hapo. Sasa mwanaume una survive aje bila wizi?
Bila wizi. Eh.
Eh, mwanaume mgani si mwizi? Una survive aje we mwanaume?
Unataka kuniambia hujawaibia wewe?
Ndio nashangaa, we ni dada.
Hujawaibia?
We ni dada.
Chifu, kuna pusi inakusumbua sana hapo chini.
Ndio maana umesanda.
Huyu ananikumbuka.
Kama jina lako.
Naomba kitu ka oh.
Hiyo pusi inataka attention yako.
Hii pusi nataka attention yangu kama Watanzania.
Unaona eh?
Juu wa Tanzania nimeondoka kidogo juu Tanzania wanapenda sana umbea na kusikia mtu kasanda. Nikasema basi hii nchi haifai mimi kukaa. Hii nchi nafaa nianze kusogea Nairobi huku nikisogea sogea Nigeria wapi mbele huku.
Umewakimbia.
Ah, sijawakimbia. Kumkimbia maskini nayo ni mbaya. Maskini unamkimbia aje na wewe ndo unamfanya survive.
Eh.
Unajua si matajiri. Tukifika hapa tukanunua hii misosi tunalipia tax. Sio? Ile tax ndio inaenda inajengea maskini bomba. Juu maskini namkimbiaje? Unaogopa kuongea Mbaruku? Mbona kwenye video unaongea? Wewe si ndio ulisema kwangu umefika umekuta mende.
Kwani uongo? Si Bili anasema alikuwa juzi.
Ah, mbona unasema Bili wakati Bili anasema ni wewe? Ni nani hapa alisema?
Bili, mimi nilikuwa juzi.
Kwenye kipindi chenu mlisema nimesota. Paka.
Lakini kama Bili aliona mende kwa friji yako, hiyo mende haina ubaya kwako.
Sasa anasemaje kama hakuona? Eh.
Paka.
Eh, unajua jicho la tatu, mende ni snack.
Mende pia amekuja kutafuta.
Tumbili juu umeona paka anakula minofu. Ndio maana umesema amesupa.
Sasa jamaa anasema sasa itakuwaje wale mambo wa Chief Godlove kama amesota? Nikasema mimi Chief Godlove anasota vipi?
Mimi siwezi sota.
Basi.
Hamna kijiko huko tumbili.
Tumbili, kula ndugu yangu. Malipo ni hapa hapa duniani. Ukimaliza chifu ana shughuli na wewe.
Mtu yoyote akizaliwa
Kama utanipata kwa friji.
kwenye familia ya kimaskini hajawahi kuwa fala. Mafala siku zote ni watoto wa kitajiri kama hawa waliosema wamezaliwa ma rich kids. Lakini ukiwa umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, wewe ni tajiri. Tumeelewana? Alafu wale wote ambao waliposti nimewasamehe, lakini tu chupi zenu najua zimeloa. Chupi chini.
Chupi chini.
Vaeni chupi sasa na waruhusu sasa hivi.
Chupi chini.
Mnaweza mkaendelea sasa, mnaweza mkatengeneza kiki za mahusiano, mnaweza mkatengeneza kiki zozote. Yaani sasa hivi ndo mnaweza mkaanza kuzungumziwa, nimeruhusu. Lakini mkiendelea narudi tena. Yaani mimi ni mtu ambaye na naweza nikatokea pembeni. Tena nikitokea pembeni ndo mbaya zaidi. Naweza nikamleta pipi akawakalisha. Nikatoka hapo nikamchukua Country Boy na yeye nikamweka sehemu pale akawachapa. Yaani ni viboko tu.
Alafu vita za sasa hivi mimi nishakubali kwamba mimi ndio baba. Kwa hiyo nakaa pembeni naanza kutengeneza vijana sasa wa kuwanyorosha. Ni kuwachapa viboko na kuwachapa fimbo. Unajua matajiri juu hatukuli sana. Si utaangalia chakula yangu na tumbili iko tofauti.
Yaani mimi nishashiba.
Juu ukitaka kujua nani tajiri utaona.
Unasema ushashiba sio?
Chupi chini. Chupi chini.
Sema ile lile tusi basi.
Waambie
Ni studio. Vijana wa Kenya hapa wenye pesa wanaishi studio.
Ala.
Hawaishi studio.
Kumbe ustadi nawe pia shabiki eh?
Ah, basi ndio. Ah, nataka tuelewane tu kwamba hapa Kenya pia kuna vijana wana pesa jamani. Sio kwamba Kenya kuna vijana wenye pesa.
True story. Kenyan Prince.
Tena wana pesa na wanajua kula good time.
Kenyan Prince ana pesa. Kweli.
Wanajua kutumia pesa.
Kweli.
Watoto wa Kikenya hawana majivuno, hawana maneno mengi kama sisi wa Tanzania.
Ehe. Au sio?
Okay.
Na ukienda mahala ambapo watoto wa Kikenya wanakula maisha huwezi kaa.
Ni kweli.
Wallahi.
Ni kweli.
Lakini hawaishi studio.
Ah.
Mimi sijui Godlove anaishi wapi, lakini nimewasikia nyinyi wenyewe waambia mkasema kwamba anaishi studio.
Itakuwa Ustadh Juma na Musoma anataka kutufitinisha na ndugu yetu Mwakibete wewe.
Manake
Mwakibete ameshabetua huko sijui, amebetua sana.
Ostaz.
Yes.
Huyu kijana mlisema magari yake yamechukuliwa.
Ah, mimi sijasema maneno hayo.
Watu walisema pale Tanzania.
Mimi wasa kama Tanzania amesema sio mimi. Kwanza mimi sikujua nini kinaendelea. Nimeona tu kilipo ameposti kwamba yeye amewahi kununua gari ya bilioni 200 milioni 400.
Hapo naye aliongopea.
Nikajua huu ni uongo uliopitiliza.
Hapo naye aliongopea.
Na mimi uongo kama huu sikubali kabisa.
Nikuulize, wewe unadhani Chief Godlove ana hela kiasi gani labda? Kwa kukisia tu.
Kwa kukisia. Kama ana hela sana, mwana labda milioni 100, milioni 90, 80
Za Tanzania.
za Tanzania.
Okay.
Yaani milioni 100, si ndio huwa anatuonyesha kwenye gari?
Kwani zile zile hazitumiki?
Kwani ulishawahi kuona amepiga picha na bilioni?
Sijaiona, labda zile mbao za kuchonga.
Kama ameweza kupiga picha na milioni 80, milioni 60, atashindwa kupiga picha na milioni na bilioni kutuonyesha jamani nini bilioni hii hapa?
So unasema Chief Godlove ako worth 4.7 million Kenyan shillings only.
Kwa sababu ndizo ambazo wanaziona akipiga nazo picha.
Alafu zile zile.
Alafu ni zile zile. Alafu mtu mwenye kutaka sifa, mtu ambaye anapenda sifa, anayependa sifa, kama kweli ana bilioni, yuko tayari apige nazo picha aonyeshe jamani hii ni bilioni, bilioni 2 hizi hapa.
Kwa hivyo anawaibisha kama Watanzania.
Anapenda sifa. Sasa kwa nini anapenda?
Anawaibisha kama Watanzania na aibu aibu hizi za kusema uongo.
Mimi hainiaibishi kwa sababu mimi niko na akili zangu najua. Mimi nina akili timamu najitambua. Sema tu ni kwamba ni kijana ambaye anapambana, anawazidi baadhi ya vijana ambao wapo hapo tu.
Bwana.
Tumpe maua yake pia, anapambana, sema anazidisha uongo mwingi.
Sasa kwa ufupi unasema Chief Godlove anatumia nguvu nyingi kutuambia ana pesa.
Na sisi tunatumia nguvu ndogo kuto kumwamini. Anatumia nguvu nyingi sana kutuaminisha ana pesa. Alafu sisi tunatumia nguvu ndogo sana kuto kumwamini.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Sasa na mimi na swali moja na neno niwaulize.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, naona kipindi chenu sasa hivi kimekuwa kinajulikana sana, lakini mnaonekana kama wambea kutuzidi Tanzania. Mlikuwa mna tabia kusema kwamba Tanzania wambea wambea, lakini naona kama Wakenya sasa hivi mmekuwa wambea kutuzidi Tanzania. Ni nini siri ya mafanikio?
Wajua kama
Ni ipi siri ya mafanikio kuonekana Wakenya mmekuwa wambea kutuzidi?
wajua.
Nikujibu mimi?
Nijibu.
Mwache tu kushabikia watangazaji huku ambao soda zina gesi.
Kama mtangazaji gani?
Sasa kwa nini tutaje majina sasa? Unajua umbea?
Hapa niambie tu kama Faiz namtoa. Labda huyo Chief Godlove Bless alishawahi kuwa mtangazaji.